Maisha. Watu wengi leo ukiwaambia kuhusu adui tu, hapa moja kwa moja kichwa kimekuja, yani baba hapa anakuja na stori za wachawi. Mpendwa, sio kila adui yako ni mchawi. Kuna adui yako mwingine ni huyu ambaye nataka nikuambie leo. Maana kuna watu wamechukulia adui ni yule anayekusema vibaya. Hapana. Adui ni yule ambaye anakuchukia. Hapana. Adui ni yule ambaye anakuloga. Kuna adui mwingine ni huyu ambaye nataka nikutambulishe leo. Hivi umewahi kuona mtu akawa very smart kwenye mambo yake, akaanzisha jambo lake, biashara yake kwa mfano, akaenda vizuri na dalili zikaanza kuenea kwa watu wengi duniani, wakaanza kumchunguza kana kwamba ni mtu ambaye anaenda kufanikiwa hivi karibuni, lakini baada ya muda kidogo hana kile kitu. Unaona eh? Lakini ukaona kuna sherehe mpaka matarumbeta mjini, pwa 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 pwa, ndoa ndoa, mpaka wamependa kwenye kibanda wazi, sherehe nzuri mji mzima. Baada ya muda fulani ile ndoa wanaachana bila hata taarifa, hata taarifa kama ile kwa watu wamefanya, wameachana. Wewe kuona hiyo? Watu wakaja na matukio makubwa yakatambulishwa mahoteli makubwa kwenye mji, watu wakajua tajiri namba moja mjini. Baada ya muda hamna kitu. Umewahi kujua shida ni nini? Kuna adui ambaye aliwafanya wawe hapo. Unamjua hiyo adui? Mazoea. Mazoea, huyo ndo adui nambari moja aliyekuhamisha watu wengi sana duniani. Nisikilize vizuri. Mazoea ni hali ya kuyachukulia mambo kawaida. Kama nilikuwa hivi ndivyo nitakavyokuwa milele, na kuacha juhudi yako ya mwanzoni, kuacha mapambano yako ya mwanzoni, alafu ukakichukulia kile kitu ni cha kawaida. Nimezoea, nitaenda kama navyoendaga kwa sababu nimekipatia hiki kitu, mimi nimo hapo. Mazoea. Mazoea yanaweza yakapelekea watu wakaanza kuchukuliana poa. Yaani kwa mfano, kunizoea sana mimi Pastor Rich kwa sababu huwa tunachati WhatsApp, tunaongea, tunacheka, tunataniana, inaweza ikaanza kushusha heshima na kukufanya ushindwe kunichukulia kama yule ambaye ulikuwa unamchukulia zamani akakupa matokeo makubwa. Na hali hiyo ulipoanza kuihifadhi ndani yako ndio iliyopelekea ukaanza kuanguka taratibu kwenye maisha yako ya wokovu. Vivyo hivyo kwenye biashara, hali ya kuona kawaida, nilikuwa nafanya hivi, hali ya mazoea huwa inapelekea mtu ashindwe kukubali kuingiza vitu vipya ambavyo vingemfanya aende umbali mrefu zaidi, kwa sababu amezoea, hayupo tayari kupokea mawazo mapya, kwa sababu ameyazoea yale ya mwanzo, akiamini ya kwamba kwa haya ndiyo nafanikiwa, bila kujua ya kwamba mambo ya dunia hii yana tabia ya kubadilika badilika. Kila unapoamka mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika kila mambo. Zamani kulikuwa kuna picha za vimwetumwetu zina nega, saizi hauhitaji nega. Mazoea. Uliingia kwenye ndoa ukawa na adabu nzuri na heshima nzuri, mume unaenda mpaka kupiga na magoti kwake, unaweka chakula, kwa sababu mmezoeana, unajua vitu vingi kuhusu yeye. Hali ile ya heshima inaanza kupungua, unaona kawaida. Ndio hiyo hali ambayo imepelekea mpaka sasa magomvi hayaishi. Ulikuwa na nidhamu safi safi, sasa umeanza kuona kila kitu kawaida kwa sababu ya mazoea, roho ya mazoea. Umechukulia kawaida, sasa inaanza kudogosha, inaanza kukupa kiburi ya kwamba utanifanya nini tena wewe, ya kwamba hakuna wa kunipita kwenye hili eneo. Mimi na ujasiri, mimi ni msomi chuo kikuu, nina masters, sina haja kujifunza tena. Unachukulia mazoea. Kumbe watu siku hizi hawaishi kwa masters, watu wanaishi kwa kubadilika kwa kadri dunia inavyobadilika.
New Planet Media, New Planet Media. Kila unachokifikiria.
Kinawezekana. 2024 ni mwaka wako wa kishujaa.
Mwaka wako wa kishujaa.
New Planet Media.